Lakini kubwa hasa ambalo tunataka kuzungumzia leo ni jambo linalohusu malipo ya wakulima kwa mwaka 2018 2019, kipindi ambapo serikali kupitia Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko iliamua kununua korosho yote ya wananchi. Kama sote tunavyofahamu, katika lile zoezi wakati tulipoamua tarehe 12 Novemba mwaka 2018, wakati serikali ilipoamua kwamba sasa itanunua korosho yote, tuliamua kuunda kamati maalum kwenda kushughulikia zao hili la korosho. Kamati hiyo ilikuwa inahusu Wizara ya Kilimo pamoja na taasisi zake, yani Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, lakini pia Bodi ya Korosho na vyama vya ushirika. Lakini pia ilihusu Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Fedha na wizara zingine pamoja na TAMISEMI ambazo tulishirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana kuhakikisha lile zoezi linaenda vizuri. Sasa mpaka tulipofika mwisho wa msimu tulikuwa tumeshakusanya takriban tani 222,561.2 za korosho ghafi. Na korosho hizo zote kwa pamoja zilikuwa na thamani, makadirio yetu ilikuwa ni thamani bilioni 723.8. Sasa korosho hizo zilikuwa na madaraja tofauti tofauti. Kulikuwa na daraja ambayo tunasema standard grade, alafu kulikuwa na undergrade. Hasa kwenye daraja ambalo ni la kwanza tulikuwa na korosho tuliweza kupata tani 204,476.1 ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 674 milioni 771 522 elfu na 700. Hizo ndio fedha ambazo sisi kwa bei ambayo tulikuwa tumeweka tulikuwa tumenunulia kutoka kwa wakulima. Lakini daraja la pili tulipata tani 18,000, tani 18,084.9 ambazo zilikuwa na thamani ya shilingi bilioni 47 laki saba arobaini na nne, laki saba arobaini na nne milioni laki mbili na tisini na nne elfu na mia nne. Sasa kwa hiyo jumla utakuta kwamba ukijumlisha kwa haraka haraka korosho ambazo tayari zimeshalipwa katika hizo tumelipa tani 217,786 ambazo zina thamani ya shilingi bilioni 707.8. Sasa tumelipa hizi korosho na malipo yanaendelea. Sasa baada ya kuendelea kulipa, lakini kuna mambo machache yamejitokeza. Kwanza, mpaka dakika za mwisho, mpaka sasa hivi wananchi wote walikuwa hawajaisha kulipa. Adhima ya serikali yetu ilikuwa ni kwamba lazima tumalize kulipa malipo ya wakulima wote. Na katika kikao cha mwisho ambacho tulikutana na Mheshimiwa Rais, wakuu wa mikoa, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Pwani, kila mmoja aliulizwa kwamba ni fedha kiasi gani unazodaiwa ambazo wakulima bado hawajalipwa. Wote walitaja figa, kila mtu alitaja kiasi ambacho kinadaiwa na wakulima, na Mheshimiwa Rais tukajumlisha tukakuta kwamba jumla bilioni kama 40 zinatakiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akaruhusu kwamba zitolewe bilioni 40 kwenda kumalizia malipo ya wakulima. Lakini hadi leo tunapoongea hapa malipo ya wakulima bado hayajaisha. Bado hatujamaliza kuwalipa wakulima. Na hii inatokana na mambo machache ambayo tumeona sasa tukasema tuwaite. Kuna mambo yamejitokeza kwenye malipo. Kwanza, inaonekana katika baadhi ya vyama vya ushirika Pamoja na kwamba kamati za ulinzi na usalama zilihakiki kuna udanganyifu katika malipo ya wakulima. Sasa kutokana na huo udanganyifu unatupa mashaka kama viongozi wa wizara kwamba huenda hata baadhi ya wakulima waliolipwa sio sahihi. Tumeangalia kwa mfano, nikiweka mfano kwenye mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ukichukua chama kimoja tu cha msingi cha Sangasanga AMCOS. Chama hicho kwanza kilidanganya, kikaonyesha kwamba wamekusanya tani walikusanya tani 218,000. Uhakika ambao tumeufanya sasa, ilionekana tani ambazo ni halisia zipo kilo, sorry nimesema tani. Tani ilikuwa ni kilo 218,000. Kilo halisi ambazo zipo ni 212. Kwa hiyo kulikuwa na kilo za uongo 7,000. Lakini pia walidanganya wakaweka kwamba korosho zilizopatikana zina ubora wa daraja la kwanza, wakaindicate kwamba zote zina ubora wa daraja la kwanza, wakati kilo 244 zilikuwa hazina ubora ule wa daraja la kwanza. Lakini kuna malipo hewa, malipo kwa baadhi ya watu ambao sio wakulima, baadhi ya watu ambao hawakuleta korosho pale kwenye chama cha msingi, lakini majina yao yapo kwenye malipo ya mwisho na wamelipwa. Na jumla ya fedha ambazo zimelipwa kwa watu ambao sio wakulima ni milioni 222,328,867. Hiyo ni kwenye chama kimoja tu. Chama kimoja tu. Lakini kuna vyama vingine pia tumepata changamoto kama hizo. Kule Tandahimba, kama isingekuwa uadilifu wa wale zoezi la uhakiki, kulikuwa na bilioni 1 na milioni 600 zilikuwa za udanganyifu. Na maeneo mengine imeonekana kuna udanganyifu upo. Kwa hiyo tukaanza sasa kuwa na wasiwasi kwamba huenda katika baadhi ya maeneo, katika baadhi ya vyama, baadhi ya viongozi ambao sio waadilifu wa vyama vya ushirika wakishirikiana na baadhi ya viongozi wengine wametoa majina ya uongo tofauti na majina halisi ya wakulima. Sasa kabla hatujamaliza kulipa na kabla hatujamaliza kufunga huo msimu, tukaona ni vyema tujiridhishe katika mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunataka tujiridhishe na kilo zote zilizopokelewa, yani tani zote tulizopokea za korosho katika msimu huo katika vyama vyote, ambazo hizo tumesema zilikuwa ni 222,000 zile nilizozitaja. Je, tujiridhishe zote zilizopokelewa ndio hizo zote ambazo tumezipeleka kwenye mauzo? Na kama kuna upungufu wa tani, tujue ni nani aliyebaini, aliyesababisha huo upungufu wa hizo kilo au tani kadhaa, ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili. Lakini jambo la pili, kama nilivyosema, tunataka tuhakiki wale majina yanayotoka kwenye vyama vya msingi ambayo yanaambatanisha na kila mkulima anatakiwa alipwe shilingi ngapi kufuatana na kilo alizouza. Je, hao ndio wamelipwa? Kama sivyo, nani kapindisha na wapi, ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili. Jambo la tatu, tunataka tuhakiki kama kuna wakulima mpaka sasa hivi wanadai hawajalipwa. Maanake mimi nimetumiwa message nyingi tu, sisi bado hatujalipwa. Sisi tumeshatangaza kwamba malipo yote tumemaliza.
Maana Mheshimiwa Rais alipotoa bilioni 40 za kumalizia, kila mtu alisema figa yake, tukasema sasa zitolewe zote. Kwa tuliamini sasa wakulima wote wamelipwa. Sasa kama kuna wakulima hawajalipwa, ni nani ambao hawajalipwa na kwa nini hawajalipwa? Lakini kuna maeneo mengine tumeona, na hii imejitokeza hata kwenye ufuta, mnunuzi anazidishiwa kilo kwa makusudi. Amenunua kilo 200, yeye anaandikiwa kwamba amenunua kilo 300. Sasa njama hizi zinafanywa na baadhi ya viongozi wetu wa vyama vya ushirika kwa kushirikiana na viongozi ambao tumeunda ile tume ambayo iko kule. Kwa hiyo kutokana na mapungufu hayo tukasema kwa sababu fedha ambazo zimetolewa na serikali kupitia Benki ya Kilimo ni fedha nyingi, bilioni 700 na kitu ni fedha nyingi sana. Sasa lazima tujiridhishe kwamba hizi fedha kweli zimewafikia wale wakulima na kila mmoja anayehusika bila changamoto yoyote. Kwa hiyo tumeamua basi kwa kufanya hivyo, kwa kuzingatia hilo, tumeamua kuunda tume ya watu wasiozidi watano ili washirikiane na kamati ile ya wizara ambayo ilikuwa inaendelea kuhakiki. Tuhakiki, tuwe na uhakika wa korosho yote iliyopokelewa, iliyouzwa, fedha zilizopatikana na kama kuna upungufu tubaini. Lakini tume hiyo ituhakikishie kwamba wote waliolipwa ni wakulima waliostahili kulipwa. Lakini tatu, tuhakikishe kwamba majina yaliyotoka kwenye vyama vya msingi kuja kwenye vyama vikuu na ambao ndio yameenda mpaka kwenye mfumo wa malipo kwenda benki ya TADB na kwa kushirikiana na bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, mpaka majina yaliyopelekwa kwenye benki, mpaka fedha zilizoingia kwenye benki account ziliingia kweli kwenye akaunti za wakulima. Lakini la nne, tuangalie kama kuna unyaufu ulijitokeza. Ni kweli kuna unyaufu na ni wa kiwango gani? Sasa hilo litatusaidia kuweza kutoa taarifa na kuwa na taarifa kama serikali ile ambayo inaendana na uhalisia. Kwa hiyo hilo tuliona kwamba ni jambo la kwanza ambalo tunataka tuongee na nyinyi. Lakini tunalo jambo la pili. Jambo la pili, kama wote mnavyokumbuka, mwezi Disemba mwaka 2016 serikali tuliamua kufuta mfuko wa wakfu wa kuendeleza zao la korosho. Wakati tunafuta ule mfuko, tuliunda kamati maalum ya kwenda ya CAG ya kwenda kuchunguza na kuhakiki, na walifanya hivyo. Lakini kwenye ule mfuko, kwenye benki account ya ule mfuko, mwezi Disemba mwaka 2016 kulikuwa na bilioni 53.2. Fedha hizo hazikuhakikiwa na CAG. Na fedha hizo zilikuwa kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, fedha hizo zilikuwa kwa ajili ya kujenga viwanda vitatu vya kubangua korosho na magara katika eneo la Mkinga kule Tanga, kiwanda kimoja, eneo la Tunduru kule Ruvuma kiwanda cha pili, na eneo la Mkuranga Pwani kiwanda cha tatu. Hizo fedha zilikuwa zimebaki kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kazi ya pili ya hizo fedha ilikuwa kwa ajili ya kuendeleza zao la korosho, ili kuhakikisha kwamba sasa mikoa inayolima korosho inaongezeka. Sasa nini kimejitokeza? Kilichojitokeza sasa, wakati hizo fedha zilizobaki, bodi yetu ya korosho badala ya kutekeleza hayo maagizo ya serikali, waliamua kukiuka maagizo, wakabadilisha matumizi. Wakabadilisha matumizi, viwanda vikasimama, havikujengwa.
Maghala hayajajengwa, zao halikuendelezwa. Wakatumia fedha tofauti na hizo, tofauti na maagizo ya serikali. Lakini sambamba na hilo, kimetushitua mwaka huu wakati minada inaendelea, wale walioagiza magunia kwa misimu iliyopita wameleta madeni kwamba wanaidai serikali magunia yaliyopita. Kuna kampuni inadai bilioni 7, kuna kampuni inadai bilioni 5, karibu bilioni 12 na kitu zinadaiwa. Sasa wanasema walisupply magunia miaka ya nyuma ambayo ni 2017, 2018. Na wakati huo utaratibu uliokuwepo ni kwamba mnunuzi alikuwa akinunua analipia magunia. Sasa swali linakuja, hizo fedha zilizokusanywa za magunia kwa nini hazikulipa hayo magunia? Na kwa nini madeni hayo yaje leo kwamba serikali inadaiwa? Tulipoomba maelezo kutoka bodi, bodi wametuletea. Sasa wao tumewauliza kwanza matumizi ya zile fedha zilizobaki kwenye ule mfuko bilioni 53.2. Katika hiyo wao wanasema zile fedha ambazo zilikuwa zimebaki kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, kwa ajili ya ujenzi wa maghala, kwa ajili ya kuendeleza zao, wao wanasema walitumia bilioni 28.1 kununua viuatilifu. Lakini kibaya zaidi wanasema wametumia bilioni 12 na milioni 244.5 kulipia magunia, ambayo magunia yaliyonunuliwa ni milioni 3,914,120, ambao magunia hayo yanalingana na kiasi cha korosho tulichopata kipindi hicho. Sasa maswali mawili yanajitokeza. Cha kwanza, mnunuzi alikuwa analipia magunia. Lakini cha pili, wanasema walilipa haya madeni bilioni 12, walishalipa madeni hayo. Swali linakuja, kwa nini kuwe na madeni leo? Kwa nini kampuni zituambie leo serikali bado inadaiwa madeni ya mwaka huo? Alafu ukiangalia hayo madeni yana kiwango hicho hicho kilicholipiwa mwaka jana. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba mambo hayakwenda vizuri. Lakini sambamba na hilo, fedha zile zile zilizobaki kwa ajili ya viwanda, fedha hizo, kiasi cha fedha walichukua, nitaweka mfano tu, wakavipa vyama vikuu vya ushirika eti vilienda kulipia madeni ya benki kinyume na maelekezo ya serikali. Kwa mfano, chama kikuu cha TANECU Limited kilipewa eti kwenda kulipia deni la nyuma bilioni 1 milioni 870, wanalipia deni la nyuma. Chama cha Koreku Limited nao walipewa bilioni 2 milioni 12 kwenda kulipia madeni ya nyuma. Sasa tunasema hizi fedha zilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda na maghala, wao wameenda kulipa madeni ya nyuma. Lakini kibaya zaidi wanasema bodi yetu ya, wanasema wakati wanasimamia hilo zoezi walilipana milioni 638.9 watendaji wa bodi. Fedha zingine eti wamelipana, wameandaa vikao vya wadau, wakatumia pesa kibao, lakini sitaki hata kuzisema, wakatumia fedha nyingi tu zinakaribia karibu bilioni 1 zinaandaa vikao vya wadau. Kwa hiyo utakuta matumizi ya hizi fedha zilizobaki bilioni 53.2, sisi tuna wasiwasi hazikutumika kama ilivyoagizwa na serikali, hazikutekeleza majukumu yaliyopangwa. Hivyo basi tumeamua kwamba ili tujiridhishe kwanza, Na hizi fedha hizi kwamba zilizobaki zilienda wapi, lakini tujiridhishe na matumizi yake na tuone kama kuna vibali vilitolewa na ni nani alitoa hivyo vibali. Tumeamua kumwagiza CAG aende akahakiki fedha hizi. Akishahakiki atuletee taarifa ili serikali iweze kuchukua hatua zinazostahili. Kwa ndugu wanahabari, katika haya mambo mawili mimi sitaki kusema hata wanavyoonyesha wamezitumia hizi hela, lakini inatisha, na hiyo inatutisha vibaya. Ndio maana tukasema hata yale malipo yale ambayo tumeyafanya mwaka huu kwenye vyama vya ushirika lazima tuhakiki vizuri, kwa sababu inaonekana huku kuna kichaka ambacho watu wanakitumia kwa ajili ya maslahi yao, kinyume na utaratibu, kinyume na maelekezo ya serikali ya awamu ya tano. Tumesema tutapambana na rushwa, tutapambana na ufisadi. Kwa hiyo sisi tumeona kama viongozi wa wizara tuchukue hatua hizi. Ndio maana tumewaiteni mtusaidie kufikisha hizi habari kwanza kwa wakulima wote wanaolima zao la korosho, kwamba sisi kama wizara tunasema malipo yao tumeshamaliza. Sasa kama pale wakulima hao wanaonekana wanadai, basi washirikiane, wapeleke majina yao kwenye kamati za ulinzi na usalama, lakini washirikiane na hii kamati tutakayoiunda kuwathibitishia hii kamati kwamba sisi pamoja na kwamba mnasema mmemaliza kulipa, sisi hatujalipa. Itatusaidia kujua kama kuna udanganyifu katika malipo ya mwaka huu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba mtusaidie sana kufikisha hiyo taarifa. Na niombe wakuu wa mikoa inayohusika, kamati za ulinzi na usalama za mikoa, za wilaya, washirikiane na hiyo kamati, watupe taarifa zote muhimu ili tuwe na taarifa inayofanana na taarifa ambayo itaonyesha hali halisi iliyopo katika utekelezaji wa lile zoezi. Kwa ndugu zangu, niliona niongee hayo. Haya ndio niliowaitia kwa ajili ya kuja kuzungumza. Asanteni sana.